Dozen Selection.
Yasiri ama MZEE wa JENEZA, leo hii upo hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kumpokea kocha wenu mpya. Nini matarajio yako kama shabiki kindakindaki wa Yanga?
Matarajio yangu ni makubwa kwa kocha huyu kwa sababu yeye ndo alosajili hii timu. Ushanifahamu eh? Yeye ndo kasajili hii timu kwa kiasi kikubwa na program za kwanza za mazoezi alikuwa akizifanya huyu. Na hata mapendekezo ya kumleta kocha makipa alikuwa ile imetoka kwake. Na vile vile yeye ndo alipendekeza uteuzi wa Juma Mwambusi. Kwa hiyo ilishindikana mara ya kwanza kutokana na vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wake, matatizo ya kifamilia yeye na mke wake. Kwa hiyo ikashindikana. Na kimda huo sisi tulikuwa tuko ndo kwanza ligi inakwenda kuanza na wiki ya mwananchi ilikuwa ndio imekaribia kufika kama siku 5 siku 4 kabla. Kwa hiyo kiukweli ilikuwa ni jambo gumu sana kwa uongozi. Kwa hiyo wakashindwa kumvumilia kwa mambo yake, then watu wakawa wamefanya muamuzi mwingine, akawa amekuja yule Liquid. Liquid yule. So unaona kama hivyo Liquid naye ndio hivyo.
Kocha ambaye ameondoka ambaye unamuita Liquid Zlatko hakuwa na baya kwa Yanga. Wewe ili unalionaje ameondoshwa na anakuja Cedric?
Ndio maana anakujaga na mabegi madogo kama yule bwana alivyokuja na begi kama la shule lile. Nafikiri unaona kaja na begi lake kwa sababu anajua kitu anachokifanya. Ushanifahamu eh? Kaja na kitu ambacho anajua kabisa mimi muda wote nafukuzwa kwa sababu kwenye timu huwa sikaagi. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwanza hajiamini. Ni kocha wetu kweli katusaidia, lakini kocha ambaye hajiamini. Yeye akili yake muda wote akishakupiga kimoja apaki basi. Sasa mpira wa Bongo sisi tunaujua. Ligi ishawahi kuamuliwa kwa magoli. Nakumbuka sikumbuki ni msimu gani. Ligi ishawahi kuamuliwa kwa magoli. Sisi tushawahi kuchukua ubingwa kwa kupitia goli. Goli si moja si mawili, ushanifahamu. Kwa hiyo ni kocha mzuri kiukweli kwa kiasi chake, lakini halikuwa pendekezo la kwanza la Yanga. Pendekezo la kwanza la Yanga lilikuwa ni huyu kocha ambaye tunamsubiri muda huu afike. Ndio lilikuwa pendekezo la Yanga.
Kocha hakuwa pendekezo la kwanza la Yanga, lakini amefanikiwa kufanya vizuri, na wataalamu wa soka wanasema kwamba mbinu bora ya kupata ushindi ni kujilinda kwanza. Kocha Zlatko alikuwa ni moja kati ya makocha ambao hawakuruhusu timu kufungwa magoli mengi.
Kujilinda ndio, lakini mwenzangu kujilinda sio wenyewe tuna macho baba. Ushanifahamu eh? Huu mpira unachezwa hadharani. Unajua huu mnada sio kama mnada wa simu. Kwamba hii simu nzuri na WhatsApp, sio na FB na nini, hayo maneno. Lakini mnada wa pikipiki, mnada wa baiskeli unaiona kwamba baiskeli niko nzima, matairi yako. Mpira kila mtu anauona hadharani rafiki yangu. Sisi muda wote rafiki yangu tumesajili kikosi hiki, lakini tulikuwa tunakaa kalio moja liko juu, kalio moja liko chini. Hayo tarehe 7 inakuwaje?
Kwa hiyo mlikuwa mnataka mpira biriani.
Sijasema mpira biliani. Siko nataka mpira ngamia so acha biliani, ngamia. Biliani ile la chukuchuku hatutaki. Tunataka ngamia, sasa yule ngamia mwenyewe mwenye nundu yule ndio tulikuwa tunamtaka sisi. Na ndio huyu hapa anatua.
Asante sana mzee.
Bana, usimwambie mtu, usimwambie mtu.